Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Lu'lu'u wal Marjan, tukiwa katika kitabu chetu cha Al-Lu'lu'u wal Marjan ukurasa wa 83, mlango ambao unaozungumzia yule ambaye atakayekuwa na daraja ya chini katika watu wa peponi. Ni nani ambaye atakayekuwa na daraja ya peponi? Ni nani ambaye atakayekuwa na daraja ya chini kabisa katika watu ambao watakaoingia peponi? Huu ndio mlango ambao tunaousoma, babu adna ahli aljannati manzilatan fiha. Mlango huu tuliusoma na tukazungumza hadithi ya 118, hadithi ya 119 katika mlango wetu huu huu. Hadithi ya 119 ni hadithu Anas ibn Malik, ni hadithi ya Anas ibn Malik. Qal, amesema hadathana Muhammadun, alituelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Qal, akasema pale alipokuwa anatuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya kadhia hii, akasema kwamba idha kana yaumul qiyama, pindipo pale patakapokuwa pamefika siku ya Kiyama, majannas, watu watapigana, watu watapigana kama vile ambavyo mawimbi yanavyokuwa yakipigana yenyewe kwa yenyewe. Sasa majannasu ba'dhuhum fi ba'd, watapigana watu kupigana kama vile ambavyo mawimbi yanavyokuwa yakipigana yenyewe kwa yenyewe, na watu vile vile watapigana baadhi yao juu ya baadhi. Dhahiri. Fayatuna Adam fayaqulun, hapo Ikifikia hali ya namna hiyo, watu wanapigana vikumbo, wanapigana kama vile mawimbi ambayo yanavyokuwa yakipigana yenyewe kwa wenyewe, basi hapo ndipo watamwendea Nabiyullahi Adam. Fayaqulun, watasema kumwambia Nabiyullahi Adam ya kuwa ishfa lana ila rabbik, tuombee sisi kwa Mola wako mlezi, atuondolee hali hii tuliyonayo, atuondolee shaka matabu tuliyonayo, atuondolee Mwenyezi Mungu. Fayaqul, basi Mtume Adamu atasema kuwaambia, fayaqul, Nabiyullahi Adama atasema kuwaambia, lastu laha, daraja hiyo siyo yangu, mimi sina daraja ya kuwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awaondolee shida na matatizo mlionayo. Walakin alaikum bi Ibrahim, lakini uhakika na ukweli ulivyo, hebu mwendeni nyinyi Nabiyullahi Ibrahim, fa innahu khalilur rahman, kwani kwa hakika yeye ndiyo kipenzi sana cha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Kwa hiyo mkimwendea yeye, yeye aweza akawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Fayatuna Ibrahim, basi hapo ndipo watamwendea Nabiyullahi Ibrahim. Fayaqul, Nabiyullahi Ibrahim basi na yeye vile vile watakapokuwa wamemwambia shida zao, matatizo yao na hali ambayo iliyowafika, hali ya siku ya Kiyama, jua limekuwa kali, Mwenyezi Mungu kaghadhibika, jahannama inadidima, basi na yeye Nabiyullahi Ibrahima atasema kuwaambia kuwa lastu laha, mimi sina daraja hiyo, hiyo daraja hiyo siyo yangu.
Sawa, endelea.
Walakin alaikum bi Musa, lakini nyinyi mwendeeni Nabiyullahi Musa, fa innahu kalimullah, kwa hakika bila shaka yeye ndiye ambaye aliyezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bila shaka mkienda kwake kwa Nabiyullahi Musa ambaye yeye ndiyo Karimullah, basi yeye anaweza kuwashufaia kwa Mwenyezi Mungu. Basi watu wale watamwendea Nabiyullahi Musa, fayaqul lastu laha. Basi wakifika kwa Nabiyullahi Musa watamuelezea habari zao na shida zao kama vile ambavyo tulivyosema huko nyuma. Nabiyullahi Musa na yeye atasema kwamba Hiyo daraja hiyo siyo yangu, mimi siwezi kuwa sufaia. Walakin alaikum biIsa, lakini nyinyi mwendeni Nabiyullahi Isa, fa innahu ruhullah wa kalimatuh, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo neno la Mwenyezi Mungu. Yeye Nabiyullahi Isa ndiyo ruhullah. Nabiyullahi Isa ndiyo ruhullah ambalo Mwenyezi Mungu alimwambia kuwa na akawa. Lakini naye vile vile ndiyo neno lake Mwenyezi Mungu hilo alimwambia wakati ule wa kumuumba, alimwambia kuwa na akawa. Basi nendeni nyinyi kwa Nabiyullahi Isa. Fahi, yeye ndiyo neno lake Mungu alilolitamka kwa Nabiyullahi Isa bin Maryama. Baada ya kulitamka neno lile, basi akawa Nabiyullahi Isa. Fayatuna Isa, basi watamwendea Nabiyullahi Isa. Fayaqulu lastu laha, na yeye vile vile watamwambia kama vile ambavyo walivyomwambia Adam, kama vile walivyomwambia Nabiyullahi Musa, kama vile ambavyo wanamwambia sasa huyu Isa bin Maryam, na yeye atawaambia kwamba hiyo sio daraja yangu hiyo, walakin alaikum bi Muhammad, lakini nyinyi nendeni kwa Mtume Muhammad. Fayatuni faaqulu ana laha, basi wataniijia. Mtume anasema kuwa wataniijia na mimi nitasema kuwaambia mimi ndiye mwenyewe, ana laha, mimi ndiye mwenyewe. Dhahir. Fayastaadhinu ala rabbi, basi atamuomba idhni Mola wake au.